Kwa Sikupendi, Dogo Paten yuko hapa amekuja kufanya jambo lake. Inakuwaje mzee wangu?
Namshukuru Mungu.
Kama kawa.
Salama kabisa.
Uzima upo?
Tupo.
Sawa, ni for the first time unafanya listening party.
Yeah.
Before hujaja na hili wazo la Sikupendi, ni kitu gani ambacho ulikiwaza mpaka ukaamua kufanya kitu kama hicho?
Unajua mawazo yanakujaga kutokana na vipindi, au sio bwana? Mawazo yanakuja kutokana na vipindi. Kwa kipindi nilichokuwepo nikaona kabisa ni wazi kabisa nifanye kitu cha tofauti kujitofautisha na watu wengine, au sio bwana? Kwa hiyo nimeamua kufanya uzinduzi wa nyimbo yangu sehemu kama hii, nadhani sio rahisi, ni ngumu sana. Kwa hiyo nimejitahidi, nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimeweza, alhamdulillah.
Sawa sawa. Watu wanajiuliza Paten anawezaje kufanya jambo kama hili peke yake? Ni nani yupo nyuma yako ambaye anakupush na kuhakikisha mzigo kama unaweza kwenda?
Mungu ndio kwa nyuma yangu.
Hakuna mtu yoyote ambaye pengine yupo?
Hapana.
Nifa ni moja ya watu ambao wamekuwa wakisupport sana, wanapush sana yani. Hata t-shirt za Sikupendi na kila kitu. So Nifa ni part ya management ama ameamua tu?
Hapana, Nifa nasimama kwenye nafasi yangu. Naweza nikasema dada yangu, sio naweza, ni dada yangu, mshauri wangu, napokwama ananisaidia. Kwa hiyo ni zaidi ya mtu wa karibu kwangu ya.
Hata kama ni dada yako na hichi ambacho anakifanya ni kama biashara ama zaidi ya biashara. Kwa ukisema tu ni dada yako kidogo inatupa kitendawili, like wewe unapata fame na jina lako linaendelea kukua. Yeye anapata nini kama dada?
Ni zaidi ya dada yangu, kwa hiyo ni ndugu yangu.
Ah, kumekucha, umeanza majibu.
Yeah, ni ndugu yangu. Unajua ndugu yako siku zote anakusaidia, ajali atapata nini? Yeah, ndo kama Nifa anavyo play part kwangu.
Sawa. Anyways, kwenye ile issue ambayo ilitokea kwenye moja ya media ambayo ukaulizwa maswali then ikatokea ile sintofahamu, wale majamaa walistopishwa kazi. Na kwa namna moja au nyingine wewe inaweza ikawa ulikuwa umekuwa sababu pale. Kuna namna wale mabraza wameshawatafuta ama ukazungumza nao ama hata okay walikukosea wewe kibinadamu tu kwamba bwana da kweli brother tusameane maisha yaendelee. Kuna namna uliwatafuta wale wakaka ambao walikuwa wanakufanyia mahojiano?
Hapana, mimi sikuwa sababu, ila Mungu ndo alikuwa sababu ya mimi mpaka kutokea mambo kama yale, ndo ilikuwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo mambo mengine sio kuzungumza, au sio bwana?
Usiku wa leo list ya watu ilikuwa ni wengi sana ambao umewalika. I hope wale wote ambao wamejitokeza na ambao hawajajitokeza kwenye tukio kama hili. Wewe kwa watu ambao hawajajitokeza na umewapa mwaliko, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia ama umekipokea vipi kwa baadhi ya watu ambao umewalika na hawajajitokeza?
Yeah, cha kwanza mtu kumwalika na kukupa jibu nitahudhuria, ni hiyo pia ni respect kubwa sana. Kwa hiyo siwezi nikamlaumu mtu hii daa bwana, au sio bwana? Kila mtu ana mambo yake mengi ya kufanya. Kwa hiyo kuna dharura, yeah, nadhani hivyo tu. Mtu angekuwa jabano lazima angekuja.
Sawa, mziki wako singeli sasa hivi unafanya vizuri sana. Tukisema singeli tu, moja ya watu ambao wanakuja kichwani ni pamoja na Dogo Paten. Lakini support kwa mabraza ambao ni moja kwa moja wanahusiana na singeli, I'm talking about Dulla Makabila, Meja Kunta na watu wengine ambao walikuwa wanafanya singeli before. These guys wanakupa support, wana show up kwenye mambo yako, hata pengine ideas au na wao wanakuogopa, maybe wanaona kama ni threat kwamba umekuja ku take over mziki wao.
Hapana. Wananipa support of course. Dula nilimpigia akaniambia atakuja, hiyo pia ni support. Yaani mtu mpaka anakuambia anakuja ni support, anaheshimu mchango wako. Meja Kunta ndo mtu ambaye nadhani hata nyie mliona sauti ilivyokwama stejini akapanda akanisupport. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kama kuna madhanio kama hayo kwao.
Sawa. Mtu akiwa na nadharia au akifikiri kwamba Dogo Paten ana majibu mabaya au ana kiburi kwa sababu jina lime take over, na wengine wanaenda mbali wanasema una watu wengi wenye nguvu nyuma yako, pengine ndo wanakuongoza like yo Dogo, yani wewe usijali, anayekuzingua we achana naye. So mtu akisema Dogo Paten ana kiburi ama anajibu vibaya, how do you take it?
Hapana, one time najizuiaga kuongea kwa sababu nimepewa kipaji cha kuimba, sio yaani mimi ni mwimbaji sio mwongeaji. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine unaweza ukajiona umejibu sawa, kumbe akajaji tofauti. Kwa hiyo na pia watu wanaona kama mimi najibu dharau nini, mtu huwezi ukamkataza akuchukulie vibaya. Kwa hiyo ni vile tu najaribu kuishi nao, tuende nao sawa.
Sawa, jana tumerelease kazi ya Sikupendi, na Zuchu naye amerelease kazi. Kuna watu wanasema Dogo Paten this time around haofii chochote. Haoni kwamba Zuchu ni msanii mkubwa ana release kazi na ana release kazi. Hukuhofia hichi kitu kwamba pengine kwa kuwa Zuchu ni msanii mkubwa labda kutakuwa kuna ushindani mkubwa katika kupata watu katika kufuatilia?
Hapana, hapana, wiki Wiki mbili nyuma nilikuwa nishaplan kwamba jana lazima nyimbo yangu itoke.
Ndio.
Na mimi nilikuwa sijajua kabisa kama dada yangu anaweza kaachia nyimbo jana.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyewe ni surprise, au sio bwana? Yeah, nadhani zinafanya vizuri zote, yeah.
Sawa sawa. Game wa Singeli this time around imekuwa inafanya poa sana. Kuna wasanii wengi wa Singeli ambao wanafanya poa sana. Lakini kwenye game wa Singeli kumekuwa kuna baadhi ya matabaka mengi sana kwamba kuna watu wanakuwa na huyu, watu wanakuwa na haya matabaka ambayo kwenye game wa Singeli wewe unayachukulia vipi?
Matabaka yapi?
Kwamba kuna watu kwamba wanajiweka kwamba mimi nipo upande huu, mimi niko upande huu.
Yaani sijajua upande huu kama Team Kiba na Team Mondi au sijaelewa yani.
Yaani kuna wasanii, kuna baadhi ya wasanii wanawatoa kwamba mimi nipo, mimi let's say namsupport mtu fulani, mtu fulani simsupport. Na hiyo kitu ni ipo mpaka kwenye game wa Singeli, sio Bongo Flava peke yake. Hichi kitu unakichukulia vipi?
Sijaona hicho kitu.
Okay.
Kwangu mimi sijakutana nacho.
Sasa beef yako na mdogo Sergeant ipo vipi hivi sasa?
Au nakosea kusema beef, sina beef na mtu.
Issue yako na Sergeant iko vipi hivi sasa? Mpo sawa, stories zinaendelea?
Kwani palikuwa na ugomvi mimi naye?
Mlikuwa muongee, ilikuwa hamuongei kabisa.
Wewe kuona mimi siongee na Sergeant.
Wewe ulitoka front kabisa, ushawahi kusema kwamba
Yeah, mambo mbona shapita, sasa kila siku naelezea kitu topic hiyo.
Sawa, hamna shida. Mimi tangu nikufahamu, interview ya kwanza kabisa ambayo nilifanya na wewe, watu tunakufahamu kama mwanafunzi. Na hata swali ambalo uliulizwa ukasema hauna haja ya kuongea nao, nilikuwa nauliza kuhusu wanafunzi. Lakini moja ya hoja watu ambao walikuwa wanataka kujua, sisi tulikupokea kama mwanafunzi. So ni matamanio ya wengi kujua mziki umekusababisha uendelee zaidi ama kuna namna shule umeona sasa form 4 inatosha. So watu wangetamani kujua kwa upande wa shule. Si vibaya kusema kwamba nimefocus na mziki ama shule naendelea nayo. Hivyo ni watu wanatamani tu kujua kwenye upande wa shule uko upande gani kwa sasa hivi.
Hukunipokea kama mwanafunzi, ulinipokea kama msanii. Na kilichonifanya mimi na wewe tujuane ni sanaa. Kwa hiyo kunipokea kama mwanafunzi. Nadhani mengine nitakwambia. Yeah.
Sawa, kwa hiyo mtu akikuuliza masuala ya shule sio sawa kabisa.
Umekosea kuuliza swali lako. Yeah.
Kwa hiyo mtu akikuuliza masuala ya shule,
Wewe umekosea kuuliza swali lako kwa sababu umesema tulikupokea kama mwanafunzi. Mimi hukunijua kama mwanafunzi, ulinijua kama Pateni msanii wa Singeli. Yeah.
interview ambayo tulifanya kwenye usiku wa Samia Serengeti Music Festival, pale ulisema wewe uko form 4 na baadaye tulikuwa Dodoma tukafanya interview, ukasema bwana mimi na kama wiki mbili na karibia na miezi miwili na karibia kufanya mtihani wa taifa. So hizo interview zote zipo ambazo wewe unaeleza upande wa shule, unless utuambie nini kimetokea sasa hivi kinachokufanya kwamba masuala ya shule no, sipaswi kuzungumzia tena.
Yeah, hilo ndo lilikuwa swali. Nakumbuka uliniuliza unasoma, nikwambia hiyo form ngapi?
Yeah.
Form 4. Yeah. Swali ndo lile lile na majibu ndo yale yale.
Kwamba shule form 4 umemaliza,
Yeah. Hapana, niko form 4.
uko form 4 bado, na mtihani ulishafanya ubado,
Yeah. Niko form 4.
na mtihani
Kwani mitihani ishafanywa bado?
mimi sijajua wewe ndo mwanafunzi.
Sawa. Basi niamini mimi maana kujibu uamini. Yeah.
shukrani sana.
Sawa. Nini sikupendi? Ah, okay. Sawa. Sawa. Pia sikupendi watu ambao wamekuja kwenye blue carpet ya leo wameipenda sikupendi, lakini watu wanatamani kujua theme ya sikupendi. Umpendi nani? Uliachwa, ilikuwaje mpaka ukaandika maandishi au mistari inayogusa namna ile ya sikupendi?
Yeah, bwana mimi ni msanii au sio bwana? Zamani nilikuwa nasema msanii kioo cha jamii, kwa hiyo naangalia mtaani huku watu wanahitaji nini na nakusanya mawazo ya watu wengi ambao yanawakera kwenye mioyo yao, au sio bwana?
Yeah.
Kwa sababu watu wengi wananipigia simu, umeniimbia mimi kabisa, sasa nitaimbia wangapi nyimbo? Kwa hiyo mimi nyimbo nitakavyotoa nishafanya research mtaani, au sio bwana?
Yeah.
Na mimi ndo ninaiwasilisha kwa watu. Kwa hiyo nadhani haikuwa ngumu sana kwangu kuandaa kitu kama hichi.
Sawa. Ya mwisho kabisa, tangu saa 2 mpaka kufikia saa 6 watu walikuwa washafika hapa ndani. Na sasa hivi tunavyozungumza leo imeshakuwa tarehe 2 badala ya tarehe 1.
Yeah.
Nini kimekusababisha ufanye show yako ambayo ni tarehe 1 uifanye tarehe 2? Kwa maana kuanzia mida ya saa 6 ila show saa hizi saa 9 ndio umeingia. Nini kilikuhamisha hapo?
Nadhani mipango tulipangwa. Kila kitu unachokiona hapa kilishapangwa tayari wiki mbili kabla kwamba nitaingia muda fulani, nitakaa sehemu fulani. Yeah, hata wewe pia ulipangwa wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo ilikuwa simple sana.
Sawa. Basi best of luck mwanangu.
Asante.
Pole.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.